Waalimu wanatakiwa kulelewa sana. Waalimu ni watu muhimu sana. Innal muallima wattabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama.
Waislamu watakiwa kuwathamini walimu wa madrasa. Kauli hiyo imetolewa na Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya alipoenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa nyumba ya mwalimu katika Madrasatu Zahraan iliyopo katika Masjidi Salam Imalilo katika kata ya Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi Al-Bukhari. Awali Shekhe wa kata hiyo Sheikh Hamadi Kanyuguta amemweleza Shekhe kuwa ujenzi huo umetokana na juhudi za waumini wanaozunguka eneo hilo.
Unaitwa Masjidi Salam, si ndivyo? Ehe. Ni msikiti ambao uko chini ya kata ya Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi. Tunashirikiana nao kwa kila kitu, kwa kila jambo. Tumekuomba shekhe uje utuzindulie madrasa hii, na tayari umeshazindua, na pia tulikuwa tunahitaji tuwekee jiwe la msingi kwa ajili ya nyumba ya mwalimu hapo. Inshallah umeshafanya hivyo. Mimi kwa niaba ya Waislamu wa msikiti huu wa Salam Imalilo, basi tunatoa shukurani za dhati kwa kuahirisha mambo yako na hatimaye kuja kuungana na sisi katika jambo kubwa kama hili.
Naye shekhe wa kata ya Shinyanga mjini ambaye pia ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Shinyanga amewapongeza waumini wa msikiti huo kwa juhudi kubwa waliofikia.
Kwa hakika upande wangu mimi ni furaha iliyojaa isiyokuwa na kifani kwa kuona juhudi zinazofanyika katika kata hii. Kwa sasa ni kata mwalimu. Kwa sasa katika mkoa wetu wa Shinyanga ni kata mwalimu. Sisi wote tunatakiwa tujifunze kupitia nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni kila la kheri.
Amin.
Pia shekhe ameahidi kutoa mifuko 10 ya simenti kama mchango wake katika ujenzi huo.
Lakini mkaona hapana, ni vyema tumtengenezee maalim nyumba ambayo atakapokuwa yeye huku akihudumia msikiti, akihudumia madrasa, lakini na yeye mwenyewe akiwa karibu, waumini wakija kuswali wanamuona, waumini wakija kuswali wanaona yuko madrasa. Hii ni hatua kubwa sana ambayo nyinyi mmefanya. Kuna wengine madrasa ipo, msikiti upo, lakini unamkuta maalimu anakaa mbali na msikiti. Kwa hiyo hata kama akifikwa na matatizo na shida, waumini mpaka waje wafahamu na waje waende kule kwake, inakuwa kwa kweli ni tabu sana. Lakini pia ye mwenyewe kama maalim kutoa huduma kwa karibu inakuwa si rahisi sana, inakuwa inashindikana, kwa sababu labda anakaa mbali na inawezekana kipandwa akawa hana hata beskeli hana, labda ni wakati wa mvua. Sasa inakuwa kutoka kule kuja huku, vipindi vingi vinakuwa vinampita. Watoto wa madrasa wanakuja madrasa, maalimu hajafika, basi watoto wanakaa wanacheza tu nje. Kwa hiyo unakuta ule ufanisi wake wa kuhudhuria katika jambo la dini, kwa vile anakaa mbali, inakuwa ni jambo ambalo kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Na mimi insha Allah takuungeni mifuko 10.
Takbir! Allahu Akbar.
Tajitahidi mifuko 10 ndani ya siku mbili tatu hizi mtaniona wahusika, nitawakabidhi.
Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.